Jina langu naitwa Grace Bayona Masalakulangwa, mimi ni mkurugenzi wa hii asasi ya Youth Liberty and Psychological Transformation. Asasi yetu inashughulika na masuala ya vijana, kina mama na watoto, na ilianzishwa mwaka 2019 mwezi wa 4, na mwaka huu tutakuwa tunatimiza kama miaka 7 hivi. Malengo makubwa ya kuanzisha asasi yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na vijana, wanawake na watoto katika kuelimisha, katika kufanya ushauri nasaha na katika kukutana na mahitaji mbalimbali katika jamii. Maono yetu makubwa ni kuona kwamba jamii ya Kitanzania iliyo uhuru ikitekeleza haki na usawa katika elimu, afya na uchumi. Kwa hiyo asasi yetu ilianzishwa hivyo, na misheni yetu kubwa ni kutia moyo, kuelimisha, kujengea uwezo, kuhakikisha kwamba kulinda haki, usawa na kuhakikisha kwamba vijana wanajitambua, wakina mama wanajitambua na hata watoto wetu.
My name is Dr. Rita John Njau. I'm the chairperson of the board of the Youth Liberty and Psychological Transformation NGO, which was formed in 2019. I will focus on the strategic plan that we have, which spans from 2024 to 2026. We have about 5 objectives, and I'm going to zero on in this discussion on one of the strategies. That is enhancing mental health and psychosocial well-being with an emphasis on positive parenting. We need a transformative agenda in order to address mental health. Because, for example, in the African society, in the Asian society, mental health is brushed aside and put under the carpet because it's felt that you have failed if you're in a mental health situation. You failed the society. So it's like you're an outcast, and this causes stigma. Sometimes it's addressed to witchcraft, which means that you're even disowned sometimes by the family because you've gone into witchcraft and now you've got this condition. So we need to remove the stigmatization for mental health and know that it is a condition that could address anybody. There are certain groups and risk factors which I'd like to talk about where mental health is more prone. First of all, you have poverty, and then you have diseases like the chronic diseases where mental health is more prone. And also you have societies, as I said, where they are undermined. So you have undermined societies, especially in the Asian community, for example, where you have the caste system. There again, mental health appears quite rampantly. Now, how do we as Youth Liberty and Psychological Transformation want to address this? First of all, we want to bring a digital platform where there will be confidentiality for the youth to come and speak to specialists on this subject. So it will be on a very confidential platform, and they will be able to open up, and therefore they'll get counseling, a one-on-one counseling. But we also want to have a wider forum, for example, at a YouTube level, where we'll have panelists, again, with different skills, where people can bring in their questions anonymously, and these can be discussed with the panelists. Again, this will be an avenue where people will be able to speak up. Now, when it comes to parenting, parenting in the 21st century is very different from parenting which we had in our days. So in parenting, again, we find that because of the digital platform, our children don't have enough engagement with the parents. So they're more hooked to the digital gadgets that they have. They have so much information that they get from that, and they continue in the career. But then they lose touch with the parents, and the parents do not have an opportunity to instill correct values in them. We want to use these experts to look at what are the issues which lead to these youth being unruly. As I said, there's poverty.
And I said that there's some cultures which indulge in this. So we want to address that, as I said, by bringing in our own experiences, how did we overcome our challenges, and also bringing in the experts who have dealt with psychosocial problems, who are psychotherapists in themselves, and also to bring in those who are actually psychologists who understand the subjects very well. And just to end, I'd like to say that Youth Liberty and Psychological Transformation is a growing NGO. We have not managed to go very far in the years that we have been addressing these issues. But we believe that as we continue to transform, we'll be able to reach further these young adolescents who tomorrow will be the leaders of our country. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Dr. Maureen Tumwine, mimi ni mwalimu lakini pia ni kiongozi kwenye hichi chuo kikuu cha Kampala cha kimataifa hapa nchini Tanzania KUT, na mimi pia ni mwanachama wa YLPT, Youth Liberty and Psychological Transformation. Ni NGO ambayo ilianzishwa na wakina mama ambao ni wa taaluma ambao waliona umuhimu wa kusaidia jamii yao ambayo iliwalea. YLPT mimi nilijiunga na nilianza wanachama wangu na YLPT kupitia prayer breakfast meeting yao pale Protea. Nilipenda sana mtazamo wa wakina mama ambao walikuwa na taaluma. Niliona ni wakina mama ambao wamepitia mengi kitaaluma, kimaisha, lakini pia nikaona ni sehemu ambayo salama na sehemu ambayo ni nzuri kwangu kujifunza. Nikawa mwanachama tangu 2018 mpaka sasa hivi. YLPT inahusika na watoto, vijana na akina mama. Na hii haimaanishi kwamba ni wale wenye changamoto tu, hapana. Kila binadamu kwenye ngazi yake kuna changamoto ambayo anakutana nayo. Unaweza kuwa wewe ni mwanataaluma, una degree yako au ni profesa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa kimaisha. Lakini pia hata hivyo kuna wale wakina mama ambao hawajiwezi, pia kuna wakina mama ambao ni wajane, pia kuna vijana ambao wameathiriwa na madawa ya kulevya, kuna wengine watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo YLPT nashukuru sana kwamba kama wanachama na vision kama ilivyo ya chama wamejaribu kutatua hizo sehemu zote. Na kwa upande wangu kama mwalimu hapa chuo, unajua kuna msemo unasema kwamba mtoto analelewa na jamii. Kwa Kiingereza wanasema it takes a village to raise a child. Wewe na mimi kama mwanajamii, je, tumechangia nini kwenye kumlea huyu mtoto? Mimi kama mwalimu niko hapa kwa niaba ya mzazi kusaidia kijana wake aweze kufikia ndoto zake. Na kuwepo kama mwanachama wa YLPT kwenye hichi chuo imenisaidia sana kwa sababu nimeweza kutumia skills ninazotoa, ujuzi ninaotoa kule kwenye chama na kuweza kusaidia wanafunzi. Hapa kuna changamoto nyingi wanafunzi wanazopitia. Cha kwanza, wanafunzi wengi wanaathiriwa sana na matatizo ya ndoa kwenye familia wanazotoka. Kuna wanafunzi wengi hapa ni watoto wa single parents, ni watoto wa divorced parents. Kwa hiyo tunaona hizo changamoto zinawaathiri hadi kwenye masomo yao, na ni watoto ambao wanahitaji kudeal nao kwa makini sana kwa upande wa counseling, lakini pia kuwafundisha jinsi maisha yanaenda pamoja na hayo matatizo wanayopitia. Lakini pia watoto wengine, unakuta wanafunzi wengine shida za kimahusiano. Nashukuru sana kwamba YLPT tumekuwa na mikutano tofauti tofauti, pia tukiwaita wanafunzi wengine, tunawashirikisha, tunawaeleza jinsi ya kuishi kwenye mazingira ya chuo. Na kuna wakati pia tunakuwaga na semina za wanafunzi wale ambao walikuwa wanatakiwa kwenda vyuoni, tunaorient maisha ya chuo yakoje. Lakini nashukuru sana kwamba YLPT iliweza kunionyesha kwamba pia hata kwa hapa chuoni programs kama hizo, wakati nafundisha, wakati nafanya majukumu yangu mbalimbali chuo, nazifanya za kuorient wanafunzi maisha ya chuo yakoje. Pia kwa kati ya changamoto ambazo tunadeal nazo pia ni Cultural practices au mila fulani hivi ambazo haziendani, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi jamani, na kuna kwa mfano kuna binti baba yake amemkatalia kumlipia ada kisa hajakeketwa, na hicho kitu kwa kweli kimeumiza. Na ni binti ambaye anapenda kusoma, lakini baba yake anasema siwezi kulipia ada hadi utakapofanya 1, 2, 3. Kwa hiyo sisi kama wanachuo kosi hiyo jambo tumeliangalia, lakini pia kwa mimi ambaye anadabu kama mwanachama wa YLPT, hizi ni changamoto ambazo pia na pose kwa wanachama wenzangu kwamba hizi tutazifikiaje, na naamini kadri tutakavyoendelea kupanuka na kuwezeshwa tutafungua hadi matawi kwenye vyuoni, ila watoto na vijana tuendelee kukutana nao, tuwajengee uwezo, wawe na ujasiri na waweze kufikia ndoto zao. Na naamini tukifanya hivyo, kila mmoja kwenye jamii atakuwa amechangia kivyake kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Asanteni sana.
Naitwa Winrose Petroni, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kampala, Clinical Medicine mwaka wa tatu. Mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2024 nilipata fursa au bahati ya kuhudhuria YLP ambayo ni Youth Liberty and Psychology Transformation. Nikahudhuria ile event na nikajifunza mambo mengi sana ambayo mengine nilikuwa nayafahamu, lakini nilikuwa sijui madhara yake kwenye jamii kama hizo violence ambazo wanazipitia. Kwa hiyo tukaelezwa na tukafundishwa nini kifanyike kutoka kwa moja kati ya elders ambao wana experience na wapo kwenye mifumo ambayo inaweza kutusaidia ikiwemo dawati, wanasheria serikalini kote huko ambapo wanaweza kuwasaidia watu ambao wanakutana na hizi changamoto. Kwa hiyo tukaonyeshwa kwamba tunaweza kufikia hizo dawati, kueleza changamoto zetu na wakazitatua. Pia kukawa na namna ambavyo hao watu elders waliotuzidi wametuonyesha experience yao na pia wametuambia tufanye nini. Pia tumegundua kwamba kuna hawa wanasheria ambao wanahusika na hili jambo, kwamba mtu anapokuwa anapata haya madhara au hizi changamoto asikae nazo moyoni au asife nazo, aweze kuzifikisha nje, kwa sababu hawa wadada kiuhalisia ni watu ambao kesho na kesho kutwa ni watu wakubwa serikalini, kwenye nchi, kwenye jamii. Sasa wao ndio wakutatua haya matatizo, wakibaki nayo itakufa ndani kwa ndani, huyu mtu anapata changamoto za kiakili, za kisaikolojia ambazo mwisho wa siku inakuwa ni hasara kwenye jamii. Kwa hiyo tukafundishwa kwamba unaweza ukafikia hayo madawati, na hata kama mtu anaipitia ile changamoto anashindwa, sisi wengine tunaweza tukamsaidia kufikia hapo, lakini pia kunaweza tukapata ushauri na msaada wa kiroho kutoka kwa watu ambao wanatulea. Nilikuwa natamani sana, unapenda hizi event ziendelee, na pia tuendelee kualika wadada wengi wengi ambao tunaona haya mambo yanaendelea, lakini hatujui tufanyeje, kwa sababu sisi ambao tunakuwa tumealikwa tunaweza kuwa good ambassadors wa kuwafikia hao ambao wanakuwa wanakutana na hizi changamoto, kuambia wafanye nini. Kwa hiyo tufikie wadada wengi sana, wanachuo, mashuleni, hata mtaani, wakiendelea kualikwa wakahudhuria, watajua nini kifanyike kwa manufaa ya kesho ya hao wadada ambao wanapitia hizi changamoto.
Habari, kwa majina naitwa Glory Mabula, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, nikiwa katika mwaka wangu wa mwisho nikisomea huduma za kibenki na kifedha. Nilipata nafasi ya kuwa mshiriki mmojawapo katika semina ya mabinti tulioko vyuoni iliyoandaliwa na YLPT Organization. Semina hii dhumuni lake lilikuwa kutusaidia, kutufundisha kuhusu afya ya akili, kujitambua na ukatili wa kijinsia. Na katika semina hii nimejifunza mambo tofauti tofauti, nikiwa mmojawapo wa wanafunzi wa vyuoni. Nimekuwa nikishuhudia ukatili wa aina mbalimbali ukiendelea vyuoni, ikiwemo unyanyasaji wa kimapenzi, lugha mbaya, mambo kama hayo. Yaani wadada, we've been going through a lot of stuff in universities. Lakini jukwaa hili ambalo tulialikwa wanafunzi tofauti tofauti kutoka vyuo tofauti tofauti lilitusaidia kukutana, pia kutujengea awareness na kutusaidia kupata capacity ya kuweza kujikwamua na changamoto hizi tunazokutana nazo katika maisha endelevu ya vyuoni, na wapi twende tukatafute msaada. Na kwa kweli tunawashukuru sana waanzilishi wa hii taasisi, kwa maana Wengi wetu tulikuwa labda hatuna nafasi wala hatuna sehemu ya kwenda kueleza, hatuwezi kwenda kueleza nyumbani kwa sababu tunaogopa kuumiza wazazi, na sisi wenyewe pia tunaona aibu. Lakini kupitia taasisi hii tumegundua kwamba kuna sehemu ambayo we can be heard na tunaweza tukasikilizwa na bila kujiweka katika nafasi ya kujijeopardize, yani katika utata. Hivyo basi, mimi kama mshiriki mmojawapo ninapenda kuwashukuru sana YLPT na ningependa kuwaomba ikiwezekana watusaidie hizi huduma zisiwepo mara moja moja kwa mwaka, bali tuweze hata kuzipata kwenye mitandao kwa wale ambao tunaona aibu au tunashindwa kufika sehemu husika. Hatuwezi labda tutoke, tunasoma vyuo vya mbali, wengine wako vyuo vya mikoani. Tungependa na sisi tupate mtu wa kuongea naye, lakini sasa hatuwezi kutoka Dodoma kuja mpaka huku. Kwa hiyo the easiest way inakuwa ni kwenye simu. Tungependa YLPT watusaidie sisi wanafunzi tuweze kupata hizi semina na hizi huduma mara kwa mara kupitia digital areas kama apps. Tungefurahi sana na tungeshukuru sana, na zaidi ya yote tunawashukuru sana kwa mchango wenu kwa maisha yetu sisi wanachuo. Asanteni kwa nafasi hii.
Habari, naitwa Ramadhani Mahumbi. Mimi ni social worker katika makao ya Malaika Kids. Makao ya Malaika Kids ni makao ambayo yanashughulika na masuala ya kulea malezi ya watoto waliokuwa wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa hiyo hapa wanakuwa wanarudishwa ili kupata zile huduma muhimu kama watoto wengine ambao wako katika familia. Nimeifahamu taasisi ya YLPT kupitia kwa afisa ustawi wa jamii wa kata ya Mwananyamala aitwaye Edith Mligo. Yeye ndo alitutambulisha kwao. Kwa kipindi chote ambacho nimewafahamu, wamekuwa msaada mkubwa sana katika makao ya Malaika Kids. Moja ya vitu walivyovifanya ni masuala ya ufahamu kwa vijana kuhusiana na masuala ya elimu na afya. Lakini pia wamekuwa wakitupatia msaada wa masuala ya vyakula, na kubwa zaidi ni swala la ugawaji wa uniform kwa vijana, watoto ili waweze kuendelea na shule. Napenda kuwatia moyo taasisi hii waweze kuendelea na shughuli zao, kwani kazi wanazozifanya zinaleta mabadiliko makubwa sana katika hii jamii yetu. Kwa hiyo shukrani sana kwa uongozi mzima wa taasisi ya YLPT katika shughuli zao za kijamii wanazozifanya. Asante sana.
Kwa jina naitwa Sofia Shaibu, ni mkazi wa Msasani. Natokea kwenye kikundi cha Imani Group, ambako kikundi hiki mimi ndiye katibu wa group, na kama ndo katibu ndo tunaendesha shughuli zetu za ujasiriamali. Lakini kikundi hiki kiko chini ya YLPT ambao walitukusanya kama shirika, wakatupa semina, wakatupa mafunzo mbalimbali kama wamama. Tulipewa mafunzo, tulianza kupewa semina za kujitambua. Tulivyojua kujitambua, tukaletewa walimu, tukafundishwa maana ya vikoba, tukaanza kuanzisha vikoba. Kupitia hili shirika la Youth Pinga amefanya kikoba chetu kimesajiliwa, natambuliwa kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo shirika hili tunashukuru kwa sababu wametuwezesha vitu vingi katika kupitia semina zao, wametupa mafunzo ya uwezo kujitambua, tumeweza kujitambua, semina mbalimbali za ujasiriamali, tumeweza kujifunza vitu tofauti tofauti ikiwemo batiki. Tumejifunza batiki ambapo sasa hivi tunatengeneza vizuri kabisa na kwa ustadi mkubwa. Tumejifundisha kutengeneza perfume aina ya mafuta yanaitwa Ariudi, aina ya perfume tunatengeneza vizuri na kwa weledi. Lakini pia tumejifunza tunatengeneza sabuni zenye matumizi mbalimbali ya nyumbani kwa ajili ya kuoshea vyombo, kufuria, usafi wa kila aina. Kwa hiyo wametuwezesha mafunzo yote. Kwa hiyo tunaendelea kulishukuru shirika kwa maana walitukusanya, wao ndio waliotukusanya, walikuja na maono kama wamama wakatukusanya, na baada ya kutukusanya sisi ndipo wakatupa wazo. Walipotuzia wazo na sisi tukashukuru Mungu tukalipokea toka kwao, na bado tuko chini yao mpaka sasa, bado wanaendelea kutusimamia. Tunawashukuru kwa hilo.
Kwa sababu wanaendelea kutusimamia na tunaendelea vizuri pale panapokuwa na changamoto, na kila baada ya muda ukifika wanatuletea walimu, wanatupa semina mbalimbali, tunapata mafunzo mbalimbali za kuendelea kuongeza ujuzi mbalimbali.
Kwa jina naitwa Asia, natokea Imani Group. Nashukuru YLPT kwa kutuwezesha, wametuwezesha mafunzo ya kutengeneza batiki. Tunawashukuru. Sio hayo tu, sio batiki tu, wametuwezesha kutengeneza mafuta kama hivi, wametuwezesha kutengeneza sabuni, yani tunapeleka kwenye kampuni mbalimbali, kwa mfano kama madukani, kwenye promotion au kwenye matamasha, vyote faida zake tumeziona. Kwa hiyo tunashukuru sana YLPT kwa kutuwezesha mafunzo. Tunasema asante sana, tunashukuru. Mungu awabariki.
Hii ndio kazi ambayo tunaifanya na tunaialika jamii ya Kitanzania kutuunga mkono katika mambo haya, kwa sababu tunajua sisi wenyewe peke yetu hatuwezi. Tunawaalika watu wote, makampuni na watu wengine mbalimbali ambao wana uwezo wa kutusaidia kifedha, watuwezeshe ili tuweze kuwafikia wengine, kwa sababu tuna hakika kabisa tunacho kitu cha msingi cha kuiachia jamii yetu hii ya Kitanzania ambacho sisi kama wanataaluma na kama watu walioelimishwa kwa fedha na kodi za Watanzania tunaweza bado tukafanya kwa wengine ambao wana uhitaji. Na upande wetu sisi tunaona ni kurudisha kwa jamii ambayo imeinvest so much kwetu, lakini si tu kurudisha, ni kwamba pia tunakutana na mahitaji mbalimbali yaliyo katika jamii. Asante sana.